Ni matumaini yangu wewe ni mzima. Ni matumaini yangu mchana wa leo wewe ni mzima. Imempendeza Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Injili ya Yesu Kristo ihubiriwe mahali hapa. Ningependa tu kabla sijaanza nikafungua kwa maombi. Ninakushukuru Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Wewe Mungu uliyeziumba mbingu hata nchi ukatupatia pumzi bure. Upewe sifa kwa neema hii Bwana, uinuliwe maana wewe ni Mungu. Tunashuka chini Bwana ili wewe ukainuliwe. Tusamee Bwana dhambi na makosa yetu. Tuhurumie kwa wingi wa rehema zako Bwana. Tafadhali Roho Mtakatifu wa Mungu, zungumza na nafsi hizi Bwana, na ikikupendeza Bwana, okoa nafsi yoyote ambayo inakupendeza Mungu. Na ni katika jina la Yesu Kristo, jina lililo kuu kuliko majina yote, tumeomba na kuamini. Imempendeza Mungu mchana wa leo Injili ya Yesu Kristo ikahubiriwe sehemu hii. Ningependa tu tusome kitabu cha Mwanzo. Ningependa tusome kitabu cha Mwanzo 3 mstari wake ni wa 19. Kitabu ni cha Mwanzo 3 mstari wake ni wa 19. Mwanzo 3 mstari wake ni wa 19. Mungu anamwambia mwanadamu, kwa jasho la uso wako utakula chakula chako. Mungu anakuambia kwa jasho la uso wako utakula chakula chako hadi utakaporudi mavumbini, kwa maana wewe umavumbi na mavumbini wewe ulitoka. Mungu anamkumbusha mwanadamu katika kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 19, anamwambia mwanadamu, utakula kwa jasho lako. Wewe utakula kwa jasho lako, mimi nitakula kwa jasho langu mpaka tutakaporudi mavumbini. Na Mungu anasema baadaye tutarudi mavumbini, manake tulitoka mavumbini. Hivyo ndo Mungu anasema. Shida si kurudi mavumbini. Shida si mimi na wewe kurudi mavumbini. Shida ni unarudi mavumbini ukiwa kama nani? Hiyo ndo shida kubwa. Mungu anakuambia katika Mwanzo 3 mstari wa 19, kwa jasho lako utakula chakula chako na utarudi mavumbini. Katika ile siku Mungu amekupangia utarudi, manake ulitolewa kutoka kwa mavumbi. Shida si kurudi mavumbini, shida ni unarudi mavumbini kama nani? Hiyo ndio shida kubwa. Shida ni unarudi mavumbini kama nani? Unarudi mavumbini kama nani? Warudi mavumbini kama msherati? Hiyo ndio shida kubwa. Unarudi mavumbini kama mlevi? Hiyo ndio shida kubwa sana. Wewe unarudi mavumbini kama mtu hayuko kwenye ndoa na anashiriki zinaa mahali hakuna ndoa. Hiyo ndio shida kubwa sana ambayo itakupata na itanipata tusipojihadhari. Kurudi mavumbini si shida. Shida ni tunarudi kama nani? Shida ni tunarudi kama nani? Mungu anazungumza katika kitabu cha Warumi 14 mstari wa 12, anamwambia mwanadamu, utatoa hesabu yako mwenyewe. Ya sasa hauna time na Mungu, sasa una time na biashara. Si mbaya, si mbaya. Mungu anasema tutakula kwa jasho letu. Hivyo ndo Mungu amesema. Baada ya Adamu kukosa, Mungu alisema mwanadamu atakula kwa jasho lake. Hivyo ndo Mungu alisema. Na akasema baadaye anaturudisha mavumbini. Shida ni unarudishwa mavumbini kama nani? Mungu anasema baada ya yeye ashakurudisha mavumbini na ashanirudisha mavumbini, atataka hesabu kamilifu ya maisha yako katika mikono yako. Kitabu ni cha Warumi 14 mstari wa 12. Mungu anasema kila mwanadamu atatoa hesabu yake mwenyewe. Mungu anamwambia mwanadamu atatoa hesabu yake mwenyewe. Hakuna mtu atakutolea hesabu. Hakuna mtu atasimama kutolea hesabu. Hesabu yako utaitoa mwenyewe venye tu unaishi. Unaishi ukifanya nini? Unaishi ukifanya nini katika hii dunia? Usiwaishi maisha ya kipumbavu ukifikiria utakufa usiku, hayaishi, hayaishi.
Mungu anasema baada ya kukurejesha mavumbini atataka hesabu kamilifu ya maisha yako katika mikono yako. Kitabu cha Warumi 14 mstari wa 12. Mungu atataka hesabu kamilifu. Waishi kama nani? Ya, ni hesabu gani utaitoa mbele ya Muumba wako? Ikiwa wewe hujaoa na washiriki tendo la ndoa mahali hakuna ndoa, hiyo ndio hesabu Mungu ataitaka. Ikiwa wewe uko ndani ya ndoa na unatoka nje ya ndoa yako, hiyo ndio hesabu Mungu anaitaka. Mungu ashirikiani na zinaa. Wewe ni mtu wa kwenda kwa waganga, hiyo ndio hesabu Mungu ataitaka uitoe katika hiyo siku. Waenda kwa waganga kwa ajili ya biashara, hiyo ndio hesabu Mungu ataitaka katika hiyo siku. Wewe ni mtu wa aina gani? Wewe ni mtu wa sampuli gani? Mungu anasema baada ya kula kutoka kwa jasho lako atakurejesha mavumbini. Hiyo ni oda, ni order from above. Utarejeshwa mavumbini, mimi nitarejeshwa mavumbini. Baada ya kurejeshwa mavumbini ni nini inatokea? Hesabu. Mungu anataka hesabu, hesabu ya maisha yako. Mikono yako umekuwa ukifanyia nini? Masturbation. Hiyo ndio hesabu utaitoa mbele za Mungu. Hiyo ndio hesabu utaitoa mbele ya muumba wako aliyekuumba. Wewe umekuwa bingwa kulala na bwana za watu na mabibi za watu. Hiyo ndio hesabu utaitoa mbele ya muumba wako. Wewe ni mwizi, hiyo ndio hesabu utaitoa. Wewe ni mlevi, mlevi wa pombe, mlevi wa sigara, mlevi wa chang'aa, mlevi wa mawakao, mlevi wa miraa, mlevi wa wanawake. Hiyo ndio hesabu Mungu ataitaka siku hiyo katika mikono yako. Waishi vipi wewe? Wafanya nini? Usiishi maisha ya kizembe. Usiishi kana kwamba Mungu hayuko. Mungu yuko na anaandika kila kitu wewe unafanya. Hapo kwako si uko na kitabu una rekodi vile umeuza. Kwako si uko na vitabu unaandika venye umeuza. Mungu ni zaidi, ana vitabu, anaandika kila uovu unafanya, kila upuzi unafanya, anaandika tu. Mwisho wake atataka hesabu ya hizo kazi. Baada ya kutaka hesabu, Mungu anafanya nini? Mungu anasema anamhukumu mwanadamu sawa sawa na matendo yake. Ya, usiwahi fikiria kile kitu unafanya kitaenda hivyo, hakiendi hivyo. Ingekuwa kinaenda hivyo, Mungu asingekuwa na vitabu. Ingekuwa unafanya iende hivyo, Mungu asingekuwa na vitabu. Kwa nini ana vitabu? Ana rekodi. Mungu ana rekodi kila tukio unafanya, kila wazo unawaza baya ana rekodi, wazo zuri ana rekodi, kila neno la matusi ana rekodi. Na kuna siku atakurejesha mavumbini, alafu atataka hesabu, na atatumia hiyo hesabu kukuhukumu sawa sawa na vile ulivyokuwa unaishi. Hivyo ndo Mungu anasema. Unaishi maisha gani? Mara ngapi vitabu vimeletwa hapa ukichanga? Mara ngapi vitabu vya matanga vimeletwa ukichanga? Wewe unafikiria nini kwa akili yako? Je, unafikiria wewe ni bora zaidi ya wale ambao Mungu ashawachukua? Je, unafikiria bado una muda wa kuishi? Hauna muda. Hauna muda. Sisi sote tulipolala usiku tulikuwa ni sawa na watu ambao wamekufa. Ilipofika asubuhi, Mungu kwa rehema zake akaamua nitamrejeshea huyu roho yake, sitamrejeshea huyu. Kwa hivyo huko hapa kwa bahati mbaya, Mungu amekuhifadhi ubadilike. Ni wasichana wangapi ushawapatia mimba ukaambia watoe? Mungu anataka ubadilike. Ni mimba ngapi ushawahi kupata ukazitoa? Mungu anataka ubadilike. Mungu anataka uangalie tu tabia zako, ubadilike. Ubadilike, wewe si bora zaidi ya yule ulimchangia wakati ule alipokufa. Wewe si bora zaidi ya huyo. Kuna siku atachukua hiyo pumzi, na si siku, si mbali, saa yoyote. Si lazima uwe mgonjwa ndio ufe. Wanadamu wanalala wanakuwa kama wafu. Ikifika asubuhi Mungu ndo anaamua anamrejeshea huyu na huyu simrejeshei. Unaishi maisha gani? Unaishi ukifanya nini? Unaishi ukisema nini? Ya wewe uheshimu wazazi. Uheshimu wazazi wako, auheshimu.
Mungu atakuhukumu sawa sawa na hicho kiburi. Mwanadamu huwa ni kama nguruwe. Nguruwe anajikaranga na mafuta yake mwenyewe. Dhema unaendelea kuishi kwa dhambi, dhema unajiingiza jehanamu mwenyewe. Wewe umuingizi mtu jehanamu. Venye unaendelea tu kuishi katika maisha machafu, ndio unaendelea tu kuingia jehanamu mwenyewe. Halo, umeshikana na huyu, umelala naye, umeachana naye. Umeshikana na huyu, umelala naye, umeachana naye, ndio unaendelea tu kusonga jehanamu mwenyewe. Sio Mungu anakusongeza, wewe mwenyewe wajisongeza. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy 30 verse 15 na 19, Mungu anasema nimeweka mbele yako mauti na uzima, chagua wataka nini? Nikikuona waishi maisha machafu, najua ndani ya moyo wangu umeamua kuishi maisha machafu uende jehanamu. Si Mungu ameamua, ni wewe ndio umeamua uishi maisha machafu. Ni wewe ndio umeamua uishi maisha machafu. Kitabu cha Wagalatia 6 mstari wake wa 7, Galatians 6 verse 7, Mungu anasema yeye hadhihakiwi, hajawahi kudhihakiwa. Anasema kila kitu mwanadamu amekipanda ndicho atakachokivuna. Wapanda nini? Ya mwanadamu akiishi maisha machafu yafikiri yamuumiza mtu. Roho yako yakwambia wamuumiza mtu. Ukichukua bwana mtu, roho yako yakwambia wamuumiza mtu. Ukichukua bibi ya mtu, roho yako inakwambia unamuumiza yule mtu. Ukiiba, roho yako inakudanganya unamuumiza yule mtu. Ukisema uongo, roho yako inakudanganya umewin, haujawin. Ni wewe unajikaranga na mafuta yako. Angalia unaishi vipi. Wagalatia 6 mstari wa 7, Mungu anasema hadhihakiwi, hajawahi kudhihakiwa. Kile kitu mwanadamu amekipanda ndicho atakachokivuna. Halo, usitarajie ukilala na wanawake na wanaume hapa sokoni, katika hili soko, utarajia ukifa Mungu akuweke katika paradiso. Haiwezekani, haiwezekani. Njia zako zitakufuata, matendo yako yatakufuata, na matendo yako yatatestify wewe ni mtu aina gani, na Mungu atakuhukumu sawa sawa na hayo matendo. Wewe una vitabu unaandika kazi yako, leo nimeuza hivi, nimeuza hivi. Una vitabu. Mungu ana vitabu. Nenda kasome kitabu cha Ufunuo 20 mstari wa 12. Mungu ana vitabu. Mungu ana vitabu juu, anaandika kila kitu ambacho mwanadamu anakifanya, na hivyo vitu Mungu ameviandika ndio atavitumia kumhukumu huyo mwanadamu. Kabla hujarudishwa mavumbini na kabla sijarudishwa mavumbini, kabla haujarudishwa mavumbini na kabla sijarudishwa mavumbini, Mungu anataka toba. Kabla hujarudishwa mavumbini, manake hiyo ni by order. Hebrews chapter 9 verse 27. Waibrania 9:27 inasema it is appointed unto men to die once. Yaani wewe uko na appointment na death, mimi niko na appointment na Mr. Death. It is a must. Hiyo si shida. Shida ni kusimama kutohesabu. Alafu Mungu anatulipa sawa sawa na matendo yetu kama tulivyoyatenda. Weka kiburi chako chini. Weka kiburi chini. Wewe huwezi kuwa na pesa zaidi ya Nebukadneza, na Mungu alimlisha nyasi miaka 7 kwa sababu ya kiburi. Weka kiburi chini. Mwisho wako ni mavumbini, mwisho wangu ni mavumbini. Hakuna mtu ambaye anaishi venye anataka ashiki sheria za Mungu, ana imani ya kwamba atakufa na Mungu amweke paradiso. Haiwezekani. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Kitabu cha Mathayo 4 mstari wake wa 17, maandiko yanasema tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, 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 kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubu, maanake mauti yako yako around the corner. Na mimi natubu, maanake mauti yangu yako around the corner.
Kitabu ni cha Mathayo 4 mstari wa 17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Je, unajua maana ya toba? Ni toba gani umekuwa ukiijua? Toba inamaanisha turning away from your sins. Hiyo ni biblical repentance. Wewe unajua toba gani? Umekuwa ukijua toba ipi? Umekuwa ukijua toba ile umechukua bibi ya mtu umelala naye, wasema Mungu nisamee, nisamee, na kesho warudie hiyo hiyo. Umekuwa kwa hiyo toba? Hiyo si biblical repentance. Biblical repentance ni utambue wewe umekuwa uheshimu wazazi wako, uachane na hiyo tabia. Hiyo ndio repentance ambayo Mungu anaitambua. Toba ni kuachana na uovu. Toba ambayo mbingu inatambua ni wewe, utambue wewe ni mkosaji na uachane na huo uovu. Hakuna mbingu ambayo itaingia mtu ambaye hajatubu dhambi zake. Hautaingia mbinguni na ile furushi la mzigo, haiwezekani. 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 Mungu anataka toba. Toba ni utambue dhambi zako na makosa yako na ugeuke kutoka kwa hayo makosa. Uko na chuki, Mungu anataka wachane na chuki. Mungu anasema kwa 1 John 3:15, mtu yote amchukiaye ndugu yake ni sawa na muuaji. Wajua umeua watu wangapi? Je, unajua ni watu wangapi umewaua? Je, unajua mikono yako imebeba damu za watu wangapi? Hauna moyo wa kusamehe na una imani ukifa Mungu atakuingiza paradiso. Mungu hawezi. Nature ya Mungu ni forgiveness. Halo? Wale watu leo wameingia mbinguni kina Ibrahimu, nature yao ni forgiveness. Mungu anasema katika Matthew 6 verse 12, verse 14 na 15, usipomsamea mwenzako na Mungu hawezi akakusamea. Ni dhambi gani ambayo mwenzako amekukosea ambayo huwezi msamea? Ni nini mwenzako amekukosea ambayo huwezi ukamsamea na unatarajia ukifa Mungu akusamea kuingiza kwa paradiso yake? Mungu anataka toba. Tambua moyo wako, tafuta moyo wako. Mahali popote ambayo una moyo wa msamaha, Mungu anataka utubu kuhusiana na huo uovu. Tubu kabla hujarejeshwa mavumbini. Halo, wewe uko na chuki. Mungu anakuambia mtu yote anayemchukia ndugu yake ni sawa na muuaji. Wewe bana mchukia ndugu yako ni sawa na yule amechukua kisu amemdunga mwenzake. Wewe ni sawa na yule anaambia wanawake fanya abortion. Wewe kwa sababu ya chuki. Mungu anakuambia tubu kutoka fitina, kubeba maneno hapa kupeleka pale. Hiyo si asili ya Mungu, hiyo sio tabia ya Mungu. Mungu anataka toba. Watu ambao wako na ulafi, Mungu anataka toba. Watu ambao wako katika dhambi za lesbianism, Mungu anataka toba. Usagaji, Mungu alimuumba mwanamke na mwanamume, hajamuumba mwanamke na mwanamke. Mungu anataka toba. Watu ambao wako katika dhambi ya ushoga, homosexual, Mungu hakumuumba mwanamume na mwanamume. Mungu alimuumba mwanamke na mwanamke, mwanamume na mwanamke. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Mungu hapendi uchafu. Mungu hapendi uchafu. Halo? Mungu anataka uangalie njia zako. Angalia njia zako. Geuka kutoka maovu. Geuka kutoka njia mbaya. Mungu atakuhukumu sawa sawa na hizo njia. Mungu atakuhukumu sawa sawa na hayo matendo yako. Geuka. Geuka. Tamalizia na kitabu cha Wagalatia 5 mstari wake wa 9, mstari wake wa 19. Mungu anataka ujichunguze, ugeuke. Ya usiwahi kuona ya kwamba utakufa ishe hivyo, haishi. Mungu atakulipa sawa sawa na njia zako. Mungu hawezi mleta Yesu Kristo duniani afe, alafu wewe uendelee kuishi katika dhambi, alafu ufe akuingiza katika paradiso yake. Haiwezekani. Dhambi yako na dhambi yangu ndio ilimweka Kristo msalabani. Wajua kwa nini Kristo alikufa?
Alikufa ili usiendelee tena. Kristo ndio sadaka iliyotolewa. Mungu akachukua uovu wote wa mwanadamu akaweka juu ya Yesu Kristo. Mungu akamhukumu Yesu Kristo. Kwa nini? Ili Njeri asiendelee tena na njia zake mbaya. Kwa nini Mungu anamhukumu Yesu Kristo? Ili mimi Ana nisiendelee na njia zangu mbaya. Mbona leo bado endelea na njia zako mbaya? Kwa nini leo endelea na njia zako mbaya? Mungu anataka ubadilike. Kwamba umeishi kwa kuvuta bangi, Mungu anataka ubadilike. Mungu anataka ubadilike. Kitabu cha Wagalatia 5:19. Hizi ndo tabia, baadhi ya tabia ambazo huwa tunazifanya. Mungu anatuambia tugeuke kutoka kwa hizo tabia, tuachane nazo na tumwamini Yesu Kristo. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya. Ikiwa uko kwa hizi tabia, Mungu anataka utubu, maana yake ugeuke kutoka kwa hizo njia. Usipogeuka, kifo kitakuja kama mwizi. Mwizi huwa akija kubomoa hapa, na siombi iwe hivyo, huwa hawapatie alert. Mwizi hajawahi kuwapatia alert kwamba anaja kuiba, huwa anakuja ghafla bin vu. Hivyo ndo mauti yako yatakuja na mauti yangu ghafla bin vu. Na baada ya hapo Mungu anataka hesabu ili atoe hukumu ya haki kwa maisha yako. Wagalatia 5 mstari wa 19, maandiko yanasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya: uasherati, tendo la ndoa nje ya ndoa, Mungu hajawahi tambua. Uko ndani ya ndoa na unatoka nje ya ndoa, Mungu anakuambia geuka. Wewe ambao hujaolewa na unashiriki zinaa mahali hakuna ndoa, Mungu anakuambia geuka. Uchafu, hiyo ni masturbation. Mikono yako imejaa uchafu, imejaa damu. Kama hujawahi kutambua, nenda kasome Mwanzo 38 mstari wa 9. Kuna mwanamume anaitwa Onan, alifanya kitendo sawia na hicho cha masturbation. Mungu alimuua. Mungu alimuua. Kwa hiyo nikikuona hapa na nikijiona, naona we deserve to die. Halo, Mungu anataka toba. Hiyo mikono yako usirudie tena huo uchafu. Ufisadi, biashara yote unaifanya na ufisadi, Mungu anakuambia geuka kwa ufisadi. Ibada ya sanamu, ibada ya sanamu, kazi yako pia inaweza kuwa ibada ya sanamu. Monday mpaka Saturday uko kazini, ama Monday mpaka Sunday uko kazini, ama Sunday mpaka Sunday uko kazini. Na kama hujakuja kazini uko ndani ya nyumba yako. Wewe ni sawa na mtoto ambaye amepewa peremende 7 na baba yake, alafu baba anaomba peremende moja tu anamnyima. Unaona venye uko na ulafi na unaona venye uko na kiburi. Amekupa siku 7, hauko kwa ward, hauko mahali hatari, amekuacha free of charge, unaishi venye unataka. Siku moja wewe umwambie Mungu asante, imekushinda. Na hii siku moja ukiipata utaenda kwa boyfriend ama girlfriend. Yaani utahakikisha hii siku moja umeiwaste kwa uovu. Hii siku moja ndio unapanga venye utaenda kwa mganga. Hii siku moja. Mtu yote ambaye amesimamisha sanamu ya kinyago, iwe ya Maria, iwe ya Yesu Kristo, anaisujudia, huyo anaabudu sanamu huyo anaabudu sanamu, hiyo ni ibada ya sanamu. Na mtu kama huyo akifa hajapata toba, Mungu anamweka jehanamu. Uchawi, mtu yote mwenye tabia za kwenda kwa waganga, Mungu anakuambia geuka. Geuka. Hauko hapa by mistake. Uko hapa maanake Mungu amepanga uko uwe hapa na amepanga akuonye. Geuka kutoka kwa uchawi. Mungu si mshirikina na hana shirki. Washirikina wote wasipotubu sehemu yao ni ziwa la moto. Uadui, mtu yote ambaye hasamei, Mungu anataka toba. Ugomvi, mtu yote ambaye ana ugomvi saa zote, Mungu hapendi strife, strife, strife na mafarakano. Mungu hapendi saa yote kwa kazi ugomvi. Mungu hapendi strife. Saa yote mnagombana kwa kazi, Mungu hapendi. Hata ndani ya nyumba kukiwa na mabishano saa yote, unaona pesa inakimbia. Wajua kwa nini?
Unaona amani inatoweka. Unajua kwa nini? Mungu hawezi kaa mahali kama hapo. Mungu hapendi strife, mahali kuna mabishano na mafarakano.
Mundu kunyang'ana bino kukereni.
Wivu, Mungu anataka toba. Hasira, Mungu anasema hasira inakaa katika kifua cha mpumbavu. Mungu anataka toba kwa hasira. Fitina, Mungu anataka toba. Faraka, Mungu anataka toba. Uzushi, Mungu anataka toba. Usda, Mungu anataka toba. Ulevi wa sigara, wa pombe, wa mogoka, wa wanawake, wa wanaume, Mungu anataka toba kwa hiyo sekta. Ulafi, Mungu anataka toba. Wewe unataka tu vitu vyote vije kwako. Wewe unataka tu mambo yote yaje kwako. Akili yako haifikiri mwenzako. Mungu anataka toba. Tabia nyingine ni kutoheshimu wazazi. Mungu anataka toba. Mungu anataka ubadilike. Mungu anataka ugeuke. Wewe si chochote mbele za Mungu. Mimi si chochote mbele za Mungu. Saa yoyote Mungu akitaka kuchukua hiyo pumzi yako ataichukua. Hauna mamlaka juu ya hiyo pumzi yako. Hauna mamlaka juu ya hiyo pumzi yako. Saa yoyote Mungu akitaka kuichukua ataichukua. Mungu anakuambia kabla hajachukua hiyo pumzi, anataka ubadilike. Badilika. Badilika. Badilika kutoka kwa njia zako, badilika na umwamini Yesu Kristo. Badilika, geuka. Ninakushukuru Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Wewe Mungu uliyeziumba mbingu hata nchi. Asante Bwana kwa nafasi hii Mungu umenijalia. Sio kwamba nimestahili Bwana, ni kwa rehema zako tu Mfalme. Tafadhali Bwana, fuatilia neno hilo ndani ya mioyo ya watu hawa Mfalme. Ikikupendeza Bwana, wacha neno hilo likawabadilishe Mungu. Upewe sifa Bwana, uinuliwe, maana wewe ni Bwana, zaidi yako hakuna mwingine, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Asante Mtakatifu Mungu wa Israeli, na ni katika jina la Yesu Kristo, jina lililo kuu kuliko majina yote, nimeomba na kuamini. Amen. Mbarikiwe sana kwa jina la Yesu Kristo. Mungu awatende mema.